Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono yetu mizuri kabisa ambayo nimeweza kuwaandalieni siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi mpendwa wangu bado haujapitwa, mambo ndio kwanza yako jikoni. Unachotakiwa kukifanya ni kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yapo chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion mambo yake ni moto wa kuotea mbali, yaani ni bandika bandua, kila siku tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka na kupendwa. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajivunia mambo mengi sana, kwa sababu pia utapata nafasi ya kuweza kujua aina mbalimbali za mishono na majina yake, jinsi ya kuweza kudesign mishono hiyo na ina designiwa vipi. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ utakuwa ni mtu ambaye unanufaika ndani ya video hii au channel hii hapa. Sasa vipenzi vyangu, siku ya leo tutaenda moja kwa moja kuangalia mishono mizuri, lakini mishono hii ni mishono ya wedding, kitchen party, send off, bridal shower, birthday, yote nimekuwekea hapa. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo. Kwa mshono wowote utakao kuwa umeupenda, tafadhali mpendwa wangu weka comment hapo chini, andika chochote kile. Comment yako inaweza ikajaa vikopakopa vingi, vimoto moto vingi, kuashiria tu kwamba mishono ambayo nimeiweka hapa umeweza kuifurahia na kuipenda. Kama utakuwa una maoni mengine na ushauri, pia unaweza kuandika hapo chini chochote ambacho unataka kujua kuhusiana na mishono, kuhusiana na designing mpya za kisasa. Please weka comment yako hapo chini ili moja kwa moja tujue tuna deal na watu wanaotaka mishono ya aina gani. Na kama nilivyoambieni siku ya leo tutadeal tena na mishono ya wedding ambayo kitchen party, send off na mengine nzuri, after party, everything. Tutadeal na mishono ya aina mbalimbali. Kuna ile mishono ambayo inachanganywa na kitenge, kuna mishono mingine inakuwa plaining. Hiyo yote tutaweza kujionea hapa. Lakini kubwa zaidi mpendwa wangu, nina a big surprise siku ya leo. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki na mimi uangalie a big surprise ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na tukizungumzia masuala mazima ya kitchen party ama masuala ya wedding, tunaenda moja kwa moja katika utamaduni. Utamaduni unavyosema. Utamaduni unasema kwamba mtu anatakiwa kuvaa kitenge ama anaweza kuvaa kanga katika kitchen party au wedding mbalimbali. Unakuwa unaonekana mvuto sana, lakini pia unaonekana kabisa umevaa asili na utamaduni wa Kitanzania. Sijui tayari hapo mnanipata eh? Ehe, kwa hiyo siku ya leo tutaweka mishono hii ya wedding na kuielezea kwa undani wake zaidi. Inavaliwaje, inavaliwa wapi? Unajua kuna watu wengine wanaenda katika wedding lakini hawajui dress code ya ile wedding wanatakiwa kuivaa. Ukiachilia mbali na kwenda wedding, kuna wengine ambao wanachumbiwa, wanataka kuvalishwa pete, lakini pia hawajui muonekano wao waweze kuvaa nguo za aina gani ili kuweza kuonyesha lile vazi zuri la utamaduni. Lakini utakapokuwa unavaa utamaduni, unakuwa unaonekana kabisa kama huyu mtu ni wa kimatamaduni. Kwa hiyo siku ya leo tutaweza kuweka mishono hiyo ambayo ni mizuri. Kwanza ni mizuri muonekano wake kuanzia juu mpaka chini, na kuidiscuss kwa pamoja mishono hii ambayo nimeweza kuwekeni hapa. Sasa tusiongee sana, nataka tuende tukaangalie mishono ambayo nimeweza kuweka siku ya leo. Tukianzia na mshono huo hapo. Hiyo ni full gold. Kuna ambayo inakuwa inachanganywa na kitenge, lakini hii tukiangalia ni full gold. Ni nzuri, ina muonekano mzuri na wa kupendeza. Ni long dress, imetight kutoka kwenye kifua, tumbo pamoja na hips. Ina muonekano mzuri na wa kuvutia na wa kupendeza sana. Kuna mshono mwingine wa red. Red color imetulia sana, nakshi zake zimetulia. Huo mshono ukivaa katika wedding mbalimbali au ukiweza kuvaa katika bridal shower yako unakuwa unapendeza sana na muonekano wako unakuwa mzuri na wa kuvutia sana. Vile vile pia kuna nguo za rangi ya white.
Nguo za rangi ya white inasemekana kwamba ni nguo pendwa sana na watu, watu wanazipenda sana mshono hii ya rangi ya white. Sijui ni kwa nini, lakini nahisi kutokana na ile nguo ambavyo ilivyo, ila white ni moja ya nguo ambayo inapendwa sana kutokana tu na muonekano wake, lakini pia unaweza uka design na mshono wa aina nyingine wa white, lakini ukachanganyia na kitu chingine na ukawa una muonekano mzuri kama gold. I say, I don't know why but napenda sana gold jamani. Gold ni nzuri na muonekano mzuri sana wa kuvutia. Na mishono hiyo yote ambayo tumeweka hapo ni mishono mizuri kabisa ya wedding. Umealikwa, umeenda after party, birthday yako, bridal shower, send off, unaweza kuvaa aina hizi za nguo na ukaonekana uko smart sana. Yaani unajua katika muonekano wa haya mavazi ya wedding, mavazi ya usiku, yanachukua a long time kuyaandaa. Na hata unapovaa, unajua unachukua a long time. Let's say umealikwa. Ukialikwa unatakiwa kualikika. Kwa hiyo utakapokuwa umealikwa, unatakiwa kutafuta a best dress ambayo itakuwa inakupendeza wewe kutoka muonekano wako wa kichwa, pia muonekano wako wa makeup na dress nzima utakayokuwa umevaa. Ukizingatia kama kutakuwa kuna dress code. Lakini kama hakuna dress code, pendelea kuvaa one color, na maanisha kwamba rangi moja. Pendelea kuvaa rangi moja, inakuwa ina muonekano mzuri. Unaweza ukachanganya kama let's say hivyo, unaweza kuchanganya na lesi ukawa na muonekano mzuri, lakini ukiwa umevaa one color unakuwa mzuri sana, unakuwa unapendeza sana. Pia pendelea sana kuvaa rangi ambazo sio kama zitakuboa. Pendelea kuvaa rangi za red, pendelea kuvaa rangi ya white. Inakuwa ni nzuri sana katika muonekano wako kuliko ukisema unachagua rangi ya pink, green, inakuwa kidogo inaleta haileti vizuri kutokana na muonekano wako wa face. Umeona? Kwa sababu unapotakiwa uwe na unatakiwa uwe na muonekano wa hiyo nguo ambayo utakayokuwa umeivaa. And a big surprise ni hizi short dress, lakini ni za wedding, ni nzuri na zina muonekano mzuri sana wa kuvutia. Rangi ndo hizo ambazo tunaziona, pink, purple, yani ni rangi moja amazing sana, muonekano wake kutoka juu mpaka chini, hairstyling, makeup imetulia kabisa, viatu I say. Mwanamke unatakiwa kuvaa, kupendeza, kujipenda na wewe mwenyewe pia. Unaweza pia ukaweka lens katika macho ili tu kuleta mvuto wa muonekano wako. Kwa hiyo mpendwa wangu, sorry, natumaini katika video hii umeenjoy sana, umefurahia sana kuona mishono yetu mizuri kabisa ya wedding ambayo nimeweza kuiandaa hapa. By the way, mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni asanteni sana kwa kunisupport. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisupport na Mungu sana awabariki. Mimi sina la ziada. Bye bye, tukutane katika next video. Kuna mambo mazuri sana, usiache kufuatilia TZ Fashion. Mambo mazuri yapo jikoni yanaiva, mpendwa wangu. Bye bye, ciao. I love you all.